Mchangia mada mkuu wa pili kwa siku ya leo, ndugu Alois Asenga, ili aweze kutupatia maoni yake na mawazo yake kuhusiana na hii mada ya je, wanadiaspora wanatija zaidi kwa Tanzania wakiwa ughaibuni ama wakiwa nyumbani? Ndugu Alois Asenga, karibu sana, uwanja ni wako.
Asante sana ndugu Hassan na wadau wote. Samahani kwa video kidogo inasumbua, ila nashukuru kwa fursa hii na ninayo yangu machache katika hii mada ya leo. Kama alivyoanza na mzungumzaji Mama Machangu ameelezea jinsi gani Tanzania remittances za mwaka 2018 zilikuwa milioni 456.5 ambayo ni 0.8 asilimia ya GDP, lakini katika hicho kiasi hatujui ni Watanzania wangapi wametuma au Tanzania kuna kiasi gani cha diaspora walio nje. Kwa mfano tukisema labda milioni 1, kwa hiyo tukagawa hiyo 456 kwa milioni 1, kwa hiyo ni kama vile kila mtu katuma dola milioni 456 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo zinaonekana ni nyingi, lakini kama alivyozungumza Dr. Temba ni kidogo sana ukilinganisha na nchi nyingine. Kwa mfano Nigeria kwa mwaka 2018 wanasema walipata bilioni 25 remittances, na hizo bilioni 25 ni kama asilimia 6.1 ya GDP ya Nigeria. Lakini nayo pia hatujapewa idadi kamili ya wa Nigeria wangapi ni diaspora. Kuna namba ambazo zinatolewa, wanasema milioni 1 point something, milioni 2, lakini hawana figure. Lakini pia hata hii amount nayo ni estimate, ni official remittances, na kuna wengine wanasema kwamba asilimia 35 ya hiyo figure tunayopewa mpaka 75 ni unofficial. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa inaonyesha wa bilioni 25, kwa hiyo ongezea hapo tena 75% of that ndio unaweza ukapata correct figure maybe inayokaribia na sahihi, lakini kwa vyovyote vile tunapata picha kwamba diaspora wana mchango mkubwa sana katika nchi walizotoka na huko wanakoenda wanachangia sana pia, kwa sababu wanalipa kodi na pia ni consumers, wana consume products za hiyo nchi wanaoenda kuishi, wanatumia kama ni magari, kama ni nyumba, wanalipa mortgage, wanalipa interest. Ndio sisi tuna nchi walikotoka wanaambulia kidogo, lakini ile nchi ambako wanakochuma nayo inawafurahia zaidi, kwa sababu kodi nazo pia huko ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi navyoona kutokana na kusema kwamba hatujui ni nani amechangia kiasi gani, na kuna namna ya kuweza kuangalia hizi demographics za hawa diaspora na kujua jinsi gani, kwa mfano wengine wako highly skilled, wengine wako low skilled, wengine wana utaalamu wa hali ya juu, wengine wana utaalamu wa hali ya kati, wengine wana utaalamu wa hali ya chini. Kwa hiyo serikali itanufaika zaidi ya hizi remittances zinazokwenda kwa familia kusaidia mahitaji ya kila siku au miradi midogo midogo, lakini kuna baada, yani kama wataangalia hizi demographic za hawa watu ambacho wataweza kuvuna kutokana na diaspora ni kikubwa sana zaidi ya hizi remittances. Pengine kuna kikundi tu cha watu watano wanaweza wakachangia $1 billion kama watapata support wanayohitaji, kama kwa mfano wako kwenye labda area ya uwekezaji. Kwa mfano nchi kama Marekani kuna opportunity nyingi sana, tunaona historia wanavyoelezea. Elon Musk alienda Canada kama mwanafunzi, lakini ndoto yake ilikuwa ni kuja Marekani. Kwa hiyo amekuja huku kama mwanafunzi, amesoma, amemaliza, kaenda kusoma PhD. Siku ya kwanza tu aka drop, yani kaingia darasani siku moja aka drop, kwa sababu kuna opportunity nyingi sana zilikuwa yani anaona kuna mambo mengi sana, kuna problems nyingi sana anatakiwa kuzisolve, na akizisolve hizo problems zinageuka kuwa pesa. Kwa hiyo imagine kama Tanzania tuwe na watu kama Elon Musk kwa mfano 10 tu, unaona. Kwa hiyo Kuna watu ambao wakipewa nafasi mchango wao ni mkubwa sana, ile mawazo, project zao na hivyo vitu vingine, kwa sababu hizi figa tunazopewa hatuwezi kujua katika watu milioni 300 wanaokadiriwa kwamba ni diaspora ni kiasi gani. Pengine mchango wa watu 20 unaweza kuzidi mchango wa watu milioni 1. Huo ni mfano tu. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa demographics za diaspora kiundani na kuzifanyia kazi. Kwa mfano, kama kuna madaktari wazuri, serikali ifanye kila inachohitaji kuwasaidia hawa madaktari na kuwatumia, hata kama sasa hivi kwenye kipindi ambacho tuna ili COVID-19, kuna wataalamu wengi, kuna watafiti, kuna watu wanaojua research na mambo mengine. Kwa hiyo kuna talents nyingi na kuna brain power kubwa sana zaidi ya hizi pesa ambazo either World Bank au organization nyingine wanajaribu ku keep track of it, but also it's not accurate. Yeah. Can you hear me?
Nakusikia.
Ah, okay.
We hear you very well.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa ukilinganisha Tanzania na Uganda, Uganda wametupita kidogo kwa mwaka 2018. Sisi tuna hizo milioni 450 na kitu, Uganda imepata kama bilioni 1.2 ambayo ni 4.5% ya GDP. Kenya nayo pia imefanya vizuri sana, inapata hela nyingi sana kutoka kwa Wakenya wanaoishi nje. Hata kuna kipindi wamelinganisha pesa walizopata kutokana na mauzo ya chai, kahawa pamoja na utalii, ukichanganya yote haikufikia karibu na hiyo pesa ambazo wanatuma Wakenya. Sasa tofauti ya Kenya, wa Nigeria na Watanzania ni nini? Naona ili swala la uraia pacha ni namna tu ya serikali kulipa kipaumbele kwamba kuna value kubwa sana zaidi ya remittances ambazo wanaweza kutuma hawa diaspora. Kwa hiyo hili swala la uraia pacha ni swala la kulizungumzia kiundani na kujaribu kuweka mchakato. Kwa mfano, kwa nchi yetu ya Tanzania tuna Tanzania Investment Center, tuna Export Processing Zone, upande wa Zanzibar nako pia hivyo hivyo, lakini na katika hiki kikundi cha DICOTA kuna mtu maalum yuko Wizara ya Mambo ya Nje anaitwa Deo, yeye anasikiliza maoni kutoka diaspora, watu wa sana sana kupitia DICOTA, lakini sio Watanzania wengi ni wanachama wa DICOTA, na pia Ulaya wana umoja wao na Asia wana umoja wao. Kwa hiyo hizi organization zote nawapongeza watu wote wanaopenda kuanzisha hizi jamii na kutaka kutoa sauti na ujumbe wao ufike, lakini hatujui kwamba wanasikilizwa au hawasikilizwi, kwa sababu mchango ambao hiki kikundi cha diaspora kitakachoweza kuutoa kwa nchi ya Tanzania ni mkubwa zaidi ya mara 50 zaidi ya hizo pesa tunazoziona. Lakini kinachotakiwa kikubwa ni kufanya nao kazi. Yani kwa mfano katika Wizara ya Viwanda na Biashara kuna kitengo cha diaspora, Wizara ya Fedha, soko la hisa, kwenye mabenki. Yani kama kuna dada mmoja anaitwa Doreen yuko benki ya Equity Bank iko imetokea Kenya, yuko karibu sana na watu wa diaspora, anajaribu kuuza huduma na kuwashawishi watu wa diaspora wawekeze katika nchi ya Tanzania. Kuna misaada, lakini diaspora wako katika nchi ambazo capital ni cheaper kuliko Tanzania. Lakini pia tuangalie kwamba jinsi gani hawa diaspora wanapewa nguvu wakiwa nje na wakiwa ndani nchini Tanzania. Kwa mimi ninavyoona, kuweza kujua kwamba diaspora yupi atakuwa na mchango ni baada ya kuelewa hizo demographics za hicho kikundi cha hao diaspora. Huwezi uka generalize kusema kwamba diaspora atafanya vizuri akiwa Tanzania na mwingine akiwa, kuna mwingine anafanya vizuri sana huku Marekani bila kuwa hata na elimu yoyote, kuwa na ujuzi wowote. Mtu anaweza kuendesha tu truck, kitu ambacho nyumbani hataweza kufanya hivyo vitu kwa kazi kama hiyo hiyo. Kwa hiyo ukimwambia arudi utakuwa unamuonea, useme kwamba atafanya vizuri kule nyumbani, inakuwa sio kweli. Na kuna mwingine pia ana ujuzi wa kati au yuko kwenye fani ambayo ina ushindani zaidi kupata kazi nzuri. Kwa hiyo ukimwambia huyo naye pia anakuwa anaona kama unataka kumpoteza, kwa sababu huku kuna njia nyingi za kuendesha maisha, ila kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vikundi ambavyo vinaweza vikatoa mchango mkubwa kupindukia endapo nchi itawapa kipaumbele katika project zao au katika mambo yao, na pia kwa ujumla diaspora wote wapewe haki zao, kama ni uraia isiwe tatizo kubwa, au kama kuwapa special status ndio iwe hatua ya kwanza. Hicho ni kitu ambacho nchi yetu inatakiwa ifanye kwa spidi haraka sana bila kupoteza muda, na tunatumaini kwamba watasikiliza baadhi ya mambo tunayozungumza kwenye hii mitandao na hii platform ambayo rais wetu ameruhusu kuongea topic kama hii. Tunamshukuru sana rais wa DICOTA Minja kwa kutuwezesha kukutana na kuongea. Ni mwanzo tu, kwa sababu nilijua watu wengi wanaweza kupata nafasi kuongea leo, lakini akanielezea akasema kwamba tutakuwa tunafanya in phases. Kwa hiyo leo ni phase ya kwanza, tutakuwa tena siku nyingine watu wengine watakuja wataongea. Na kwa mimi kumalizia tu kutoa conclusion ni kwamba hii remittance ni kwa Kiingereza wanasema it's just the tip of the iceberg, kwamba nchi jinsi ambavyo itanufaika kutokana na diaspora ni manufaa makubwa sana. Kwa hiyo diaspora wasaidiwe kwa hali na mali, na pia kuwe na vitengo maalum katika zaidi ya Wizara ya Mambo ya Nje, kuwe kuna vitengo maalum vya diaspora kuweza kujua jinsi gani hawa diaspora watasaidiwa, kwa sababu huku Marekani pia kuna ushindani mkubwa. Watu wanaangalia historia ya watu weusi kwamba walikuja labda karne ya 16, wengine waliletwa kama watumwa, unaona, waliletwa kama watumwa tokea karne ya 16. Kuna wengine wametoka Afrika wamekuja huku kama wakimbizi wa siasa au uchumi. Kuna wengine wamekuja huku kutafuta elimu na wengine wamekuja kutafuta kazi bora na greener pastures in short. Lakini pia kuna ushindani mkubwa kati ya watu waliotoka Afrika na watu waliotoka kwa mfano India, Philippines, Mexico. Kwa hiyo sisi wenyewe inatakiwa tushirikiane wote kama diaspora tuweze kufanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi huku tunakoishi na pia kule kwingine ambako ni kwetu tulikotoka. Kwa hiyo ndio hiyo kwa leo ninavyoongelea.
Asante sana, asante sana Alois Asenga kwa hayo maoni yako. Na kwa sasa